Kwa kuanza basi, vyama vya siasa nchini vimetakiwa kutatua migogoro yao kwa kufuata katiba na demokrasia ndani ya vyama vya siasa. Angela Matayo ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Tanzania ni nchi ya demokrasia. Kuna maendeleo makubwa yamepatikana tangu mtindo wa vyama vingi kuingia nchini miaka 23 iliyopita. Demokrasia haijengwi kwa siku moja, ina safari ndefu yenye milima na mabonde na wakati mwingine watu wasifike. Demokrasia sio suala jepesi, lakini Watanzania wanastahili kujivuna kwa hatua waliofikia katika mambo mbalimbali ambayo hata mataifa mengine ya Ulaya hayajafikia. Mwaka 1994 wakati taifa linaingia katika vyama vingi, taifa lilikuwa na vyama 13 kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 1995, lakini sasa kuna vyama 22 vyenye usajili wa kudumu, wigo wa kuwania dola ukiwa umetanuka zaidi. Pamoja na mafanikio hayo, bado kuna mapungufu mengi, hasa kutokuwa na utamaduni wa vyama vingi, utamaduni unaoambatana na vyama kuwa na itikadi, kukosekana kwa lugha za kistaarabu katika majukwaa ya siasa na hata mitafaruku ndani ya kivyama. Kutanuka kwa wigo wa ushiriki wa kuwania dola kwa vyama vingi vya siasa unatakiwa kwenda sanjari na kujenga utamaduni huo wa kuimarisha ustawi wa utamaduni wa vyama vingi. Licha ya hatua zilizofikiwa kukuza demokrasia chini ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, bado ziko changamoto zinazoathiri hali ya kukua na kushamiri kwa demokrasia nchini. Mlimani TV inafanya mahojiano na Julius Mtatiro, mchambuzi wa masuala ya siasa, na hapa anasema.
Hiyo peke yake inaweza kuwa jibu kabisa kwamba bado tuna matatizo sio tu ya kurekebisha demokrasia ya nchi bali demokrasia katika vyama vyenyewe. Nitakupatia tu mfano, na mimi ni mzoefu kwamba unakuta kwa mfano katika vyama vya siasa, mimi naweza nikawa nimekuja hapa kuongea na nyinyi ama na vyombo vya habari. Bahati nzuri mimi sio kiongozi wa chama cha siasa. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ni kiongozi wa chama cha siasa, pana mambo ambayo yanaweza yakawa ni mtizamo sahihi kwa jamii, lakini kiongozi akashindwa kuongea kwa sababu anaogopa chama chake kitamsikia, anaogopa viongozi wake watamsikia. Kwa hiyo pana kuogopana. Kwa hiyo demokrasia ya ndani pia vyama imejengwa kwa dhana ya woga pia, na hilo ni tatizo kubwa. Lakini kwa sababu demokrasia yenyewe ina miaka takribani 20 na then bado tunahitaji labda muda wa kutosha kuhakikisha vyama vinaendelea kujijenga kitaasisi, kwa sababu pia vyama vilianzishwa na watu hiyo miaka 92. Watu watatu wanne wanakutana wanasema tuanzishe chama. Pana vyama ambavyo bado watu wana nguvu sana kuliko vyama vyenyewe. Kwa hiyo yote hayo ni changamoto. Lakini pia pana changamoto nyingine kwamba watu hao ambao nadhani wana nguvu katika vyama vyao kuliko vyama vyenyewe, unawafanyaje? Pana watu wengine kweli wana nguvu katika vyama na ukijaribu kuondoa vyama vitakufa.
Migogoro ndani ya vyama vya siasa ni jambo la kawaida, ila amewataka viongozi wa vyama vya siasa kuwa na uwezo wa kutatua migogoro hiyo kwa kufuata demokrasia ndani ya chama. Na ili chama kionyeshe ukomavu, lazima vyama vyenyewe vionyeshe demokrasia. Vyama vya siasa ni nguzo muhimu katika ujenzi wa demokrasia ya uwakilishi. Vyama vina kazi nyingi: kuelimisha, kushawishi watu kushiriki katika mchakato ya kisiasa, kutafuta wanachama, kuandaa viongozi, kutunga sheria kupitia bunge na kushiriki katika chaguzi. Ili vyama viweze kufanikisha shughuli hizi, ni lazima vijipange kama taasisi na hususani katika ngazi za msingi.
Vyama viweze kutengeneza means ndani ya vyama vyenyewe kupunguza migogoro katika vyama. Vyama vya siasa watu wanaingia kwa hiari katika chama kimoja kimoja, lakini panakuwa na maslahi mbalimbali, kwa hiyo panakuwa na migongano na migogoro inatokea. Na migogoro imekuwa ikidhoofisha sana siasa za Afrika na demokrasia ya Afrika kwa ujumla, kwa sababu Afrika wanahitaji kuwa na vyama vya siasa imara vyenye nguvu. Mara nyingi viingia katika migogoro vinakuwa vyama dhaifu. Kwa hiyo vyama vya siasa lazima vijitengenezee mifumo ya kutatua migogoro yake kabla haijawa mikubwa na kuviathiri vyama vyenyewe, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyama imara kama ambavyo nadhani matarajio ya Afrika yako.
Migogoro isiyokwisha ndani ya vyama vya siasa baada ya vyama hivi kuanzishwa, si vyote lakini vingi viligubikwa na mizozo na migogoro isiyokwisha. Baadhi ya migogoro hii ilichukua muda mrefu sana, na kwa kiasi kikubwa migogoro hii ilikuwa ni ya kugombea uongozi na ruzuku Haya ni mambo yaliyochangia changamoto na kuzorotesha demokrasia katika vyama vingi nchini.
Vyama vya siasa vinahitaji pia ukomo wa uongozi ndani ya vyama, na huu ni utaratibu tu wa kidemokrasia, vyama vione kwamba unapaswa kuanzishwa kwa sababu wakati unaangalia picha kubwa ya nchi lazima uanze kuangalia picha kutoka katika vyama. Kama katika nchi tuna ukomo wa uongozi, nchi ina maslahi ya watu wote. Chama ni kitu cha hiari, lakini hata wale wanajiunga kwa hiari kwa chama cha siasa wanahitaji kuwe na mabadilishano ya madaraka. Kwa hiyo ni muhimu vyama vya siasa vya Tanzania vikaanza kulifikiria hilo, kuweka ukomo wa madaraka. Rais wa nchi anaongoza miaka 10, anaondoka. Vyama vya siasa vinaweza vikaweka kwamba ili ushikilie wadhifa wa mfano mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, hizo nafasi za juu unapaswa kuzishikilia miaka 15 kwa mfano peke yake, uwapishe watu wengine. Itakuwa inasaidia sana kuingiza kizazi kipya chenye mawazo mapya hata katika vyama vyenyewe vya siasa. Lakini kama chama labda kwa miaka 30 kinaongozwa labda na mwenyekiti mmoja, labda kinaongozwa na makamu mwenyekiti mmoja, kinaongozwa na katibu mkuu mmoja, nadhani sio jambo sahihi sana kidemokrasia, hata kama watu wa chama husika wanaweza wakawa wanaona kama ni jambo la kawaida. Kwa hiyo pana haja ya vyama kuona kama vinaweza kuanzisha utaratibu wa ukomo wa madaraka katika vyama vya siasa.
Demokrasia ndani ya vyama vya siasa bado ni changamoto kubwa. Vyama hivi vinaongozwa na utashi na uwezo wa watu binafsi kuliko taratibu, mila na desturi za vyama hivyo. Maamuzi mengi yanafanywa na viongozi bila kufuata taratibu, na wakati mwingine itategemea kiongozi anaegemea wapi. Niliyekuandalia habari uchambuzi, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.